Kimbunga cha kuwania kuteuliwa kugombea nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi kimeendelea kushika kasi, ambapo waziri wa maliasili na utalii na mbunge wa Singida Mashariki Lazaro Nyalandu naye ametangaza rasmi kuchukua fomu ya kuwania nafasi hiyo baada ya kutangaza nia yake miezi 7 iliyopita mkoani Singida. Jamila Omari anaarifu zaidi.
Akiwa jijini Arusha mara baada ya kushiriki ibada ya Jumapili katika kanisa la KKKT usharika wa mjini kati Arusha, Waziri Nyalandu ambaye anaungana na makada wengine wa CCM kuingia katika kinyang'anyiro hicho, ambapo anasema mpango na dhamira yake ya kuwania kuteuliwa na chama chake uko pale pale, huku akijinasibu kuwa dunia itaandika historia pale atakapoibuka kidedea kwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kinyang'anyiro hicho.
Kuhusiana na haya mambo ulioniuliza ya ugombeaji, mimi nilitangaza nia miezi 7 iliyopita, mwezi Disemba. Nia haitangazwi mara mbili, na siku 7 baada ya miezi 7, siku 7 kuanzia sasa hivi nitachukua fomu. Historia itaandikwa upya nchi yetu.
Godfrey Teofili, mchungaji wa kanisa la KKKT usharika wa mjini kati, anatoa angalizo kwa Watanzania na kusema kuwa licha ya mchakato huu wa kupata mgombea urais wa awamu ya 5 kuonekana umejaa ushabiki na ni rahisi, ni vyema wananchi wakamuomba Mungu kuwapa kiongozi mwenye hekima na hofu ya Mungu kutokana na nchi kuwa na changamoto nyingi ikiwemo suala la umasikini.
Wanapaswa kumwomba Mungu ili Mungu aweze kutupatia kiongozi ambaye mwadilifu, kiongozi mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu, anayejua kwamba hao Watanzania nao waongoza si mali yake, bali ni watu wa Mungu walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo lazima kuwe na connection kati ya kiongozi huyu na Mungu, ataweza kupata hekima.
Mara baada ya kipenga kupulizwa ndani ya Chama cha Mapinduzi hivi karibuni kuruhusu makada wake kutangaza nia ya kuwania nafasi ya kupewa ridhaa ya kuwania nafasi ya urais kupitia chama hicho, tayari baadhi ya makada wake wenye nia hiyo wameshajitokeza, akiwemo mbunge wa Monduli Edward Lowassa, waziri wa kilimo na chakula Stephen Wasira, waziri wa maliasili na utalii Lazaro Nyalandu na naibu waziri wa fedha Mwigulu Nchemba. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.